Wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali wameamua kujitwika jukumu la kuwahamasisha vijana wenzao katika shule za upili dhidi ya mihadarati. Vijana hao walikuwa katika kaunti ya Busia ambapo wametoa wito kwa serikali kujenga vituo vya kurekebisha tabia katika kaunti hiyo. Jane Cherotich anatueleza zaidi.
Wakereketwa hawa wamewalaumu wazazi kwa kuzembea na kupuuza majukumu ya kuwapa mwelekeo wavulana hawa, ikizingatiwa kuwa dawa za kulevya hupatikana kwa urahisi kutoka nchi jirani ya Uganda.
Many boys are getting themselves into drugs, not because of themselves, but they are lacking that parental guidance. So we are here to enlighten the boys. And yeah, when it comes to my village where I come from, Busia County in Buyofu, according to our statistics, we have had over 10 suicidal cases and over 30 dropouts students, which are boys. And this is because of drugs.
Wamewataka washikadau wengine kuingilia kati kuona kuwa wanapewa motisha na masilahi yao yanaangaziwa ipasavyo ili kupunguza visa hivyo potovu.
Kuna haja ya kutenga kituo, hizo rehab stations zikuwe mingi, sababu nowadays cases za depression, cases za drunkards, alcoholic zimekuwa mingi sana, na hizo stations haziko enough.
Na tumekuja hapa kusaidia vijana, na sisi tuta follow up on their progress wakiwa saizi kama primary, we'll follow up wakienda high school, and we are here actually to support the boy child. Hatujasema wasichana wametengwa, lakini vijana wengi sana hawana mwelekeo, ni kwa sababu wanaona wasichana wamepewa mwelekezo mkubwa sana.
Hata hivyo, wameitaka serikali ya kaunti kupitia Wizara ya Vijana na Wahisani kuwafadhili katika mpango huo, kwani wengi wao ni wanafunzi wasio na ajira.
One of the challenges kwanza ni transport reaching these students or pupils, sababu tunaenda kwa high schools na primaries and we try as much as possible tufike almost 2 weekends in a month. So tunakuwa na issue na transport system ambayo tunafaa tupatane. Majority of us sisi ni students tu, so tunajaribu, utapata karibu kila mtu hapa ako in a different institution.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, Busia.